La kukutana hapa ni kwa ajili ya kushuhudia binti yetu. Rasmi nikwambie, aliyeshinda hili shindano ni binti ambaye kama tunavyojua hawa ni watu wanaoenda na mambo ya kisasa. Sasa hata sisi wenyewe wazee tunapashwa tuende namna hiyo. Naweka tu katika disclaimer kwamba huyu aliyeshinda ni binti. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajivunia kuona kwamba mshindi wetu wa shindano hili la leo ambalo limekwenda kwa zaidi ya miezi miwili sasa, ni shindano la miezi mitatu, ametoka mkoa wa Mwanza. Benki ya CRDB inahudumia zaidi ya wateja milioni 4 nchi nzima na imekuwa ikiongoza kwa ubunifu sokoni katika kuwahudumia Watanzania. Tulianzisha shindano mwezi Novemba na tukaita hilo shindano ni Tisha na Tembocard, tukakiwashe Afcon.
Sisi katika serikali tunaitambua sana sekta binafsi kuwa ni mdau muhimu sana katika utekelezaji wa mipango na mikakati ya serikali. Sekta binafsi inatoa mchango mkubwa kwanza katika kuchangia mapato ya serikali ambayo yanatumika katika kuendesha shughuli mbalimbali, lakini pia katika ubunifu, teknolojia, lakini pia kuwezesha mitaji kwa makundi mbalimbali. Na benki ya CRDB ambayo ndio taasisi kubwa zaidi ya fedha nchini inao mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi. Niipongeze benki ya CRDB kwa kazi kubwa ambayo inafanya kwa kuwafikia wananchi walio wengi zaidi. Licha ya kampeni hii ya Tisha na Tembocard tukakiwashe Afcon ambayo inatoa zawadi kwa wapenda soka kwa kuwapeleka nchini Ivory Coast kuungana na wapenda soka kutoka pembe zote za Afrika na dunia kwa ujumla kushuhudia fainali ya kombe la mataifa huru barani Afrika kwa maana ya AFCON. Benki ya CRDB inazo huduma nyingine nyingi zinazowagusa wananchi moja kwa moja. Mfano, ipo huduma ya Imbeju inayotoa mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana dada yetu Marion kwa kutufungulia mlango ya zawadi hizi ambazo naamini zitabadili mwonekano na kuongeza mvuto wa sebule yake, si ndio? Hongera sana. Kwa hiyo tuendelee kuzitumia hizo huduma za benki ili zikatusaidie katika kuboresha maisha yetu. Benki itakuwezesha kujiunga na dunia, kufanya miamala mtandaoni huku ukilipa kwa kadi. Teknolojia hii ndiyo inayounganisha dunia kwa sasa.
Pia napenda kuhamasisha watu waendelee kutumia kadi zao za Tembo Card. Uwe umeenda supermarket, uwe umeenda hospitali, popote unaweza ukatumia kadi yako. Wewe cha kufanya ni kuswipe, hiyo unalipia mitandaoni, kama ni Spotify, kama ni Netflix, chochote unachotumia unaweza ukatumia Tembo Card yako. Nashukuru.